Kwa majina naitwa Steven Mwangi. Wakati tulifika tulikuta huo mmoja wao ashaondolewa na polisi. Tukiwa pale barabarani, kuna msichana mmoja alipotea macho tukionaga, lakini although tulimwekelea kwa motorbike akapelekwa maili 10, na tunaarifiwa kwamba wamefika watano, yeye ndiye amekufa wa mwisho saizi huko maili 10 ameaga huo msichana, na alikuwa mjamzito kwanza, lakini bwanake walikuwa na yeye hapo, lakini bwanake tunaambiwa saizi yako tu sawa, yeye ako sawa. Sisi kitu yenye tunaweza omba serikali niingilie hii mambo juu chifu ako hapa karibu na polisi wako hapa karibu. Kitu tunaweza omba serikali ni kama Matiang'i kaa ni kukuja ground, Afuruge, twende door to door. Sisi wenyewe tumejitolea juu sisi vijana, boy child, sisi vijana sisi ndio tuko na shida. Unasikia vijana sisi ndio tumeenda, msichana ni wawili, vijana ni wawili, wengi wao ni vijana, wametoka.
Naitwa Esther Waithera. Mimi ni mkaaji wa Kabatini Kaliwa. Hodi Hodi ndugu yangu ndiye alikuwa anakaa. Asubuhi nikapigiwa simu nikaambiwa yeye ni mgonjwa. Kukaakaa dada yangu mwingine anakaa hapa, tukamwambia achukue ampeleke hospitali. Akampeleka Bahati. Wakati tulifika huko sisi naye tukamfuata nyuma tukaenda huko. Hatukujua alikuwa amefanya nini. Sasa wakati tumeenda hospitali madaktari wakamshughulikia, ndio ikasemekana ni pombe waliuziwa hapa kwa hii area ya Hodi Hodi. Na hiyo pombe walikunywa Sunday na jana walikunywa. Sasa hiyo pombe kukaa dakika kidogo wakaletwa wanne, wote wakafariki mara moja. Sasa tukashindwa area hii, kwani hakuna askari wenye wataweza kutoa hii pombe hapa. Tukasikia kuna vijana ndio walikuwa wanauzia hao pombe jana, wanauza na hapa nyuma wakasema watawaua wote. Vijana wenyewe hatuwajui. Sasa tungeuliza serikali isaidie watoto hapa area hii yote, sababu wanakunywa pombe wanalala kila, hata mchana utawakuta wamelala.
Majina ni Martin Mushiri Mwangi. Tuko eneo la Hodi Hodi, Thayu sublocation. Na asubuhi ya leo mimi nilikuwa natoka safari nikafika hapa nikakuta watu wengi sana wamesanyana hapa. Kuuliza ni nini, nasikia kuna watu wamekufa watatu na wamekufa juu ya pombe. Kukaa kidogo nikirudi nasikia pia kuna wengine wawili wamekufa. Kitu kama dakika 30 zimeisha nimesikia kuna wengine wawili wamekufa saizi. Sijui sasa namba ni watu 7. Tuko na huzuni kubwa na tunauliza serikali ifanye kitu. Hii pombe ilimaliziwa na serikali ya Kibaki. Sasa hii serikali ya Uhuru ifanye kitu. Msimu wa Kibaki watu walikufa ndio, lakini wakati aliamua kumaliza hii pombe iliisha na ikaisha kabisa. So Matiang'i afanye kitu. Juu hatuwezi kuwa tunapoteza watu wetu hapa na kuna serikali.
The situation as it is at the moment is that we've been able to visit the area where most of these people who have passed on came from, and we gathered some information from there. We could only confirm that from that area, one person had passed on. But on arrival to the hospital, we have also confirmed that three people came in alive, but in the process of treatment, the three of them passed on. Later, there was a third person, a fourth person who was brought in, who is undergoing treatment. And as we were leaving, another person just walked in, and by himself he's talking, and his condition is not as bad. So we are still in the process of checking what exactly could have transpired. And our observations are based on three angles, because no test has so far been done, but we are looking into the possibility of poisoning, the possibility of maybe consuming some stuff that had a component of methanol. We are also looking into the possible, of course, the possibility of COVID has been ruled out by the hospital authorities.
So the other one, we are still open to anyone who knows, because the people who consumed, even from the hospital position, none of them was able to divulge exactly what they consumed. So it is based just on the assumption, but we are awaiting probably post-mortem, which will give us more details about what happened. And nothing has been recovered from the ground, nor any suspect arrested. Probably in the course of time, we'll be able to get more information that will lead us to arrest if there is anybody who was involved in that.
My name is Dr. Owino Kennedy. I'm the med sup of Bahati Sub-County Hospital. So the incident actually started from 9 a.m. The total number of patients admitted up to now are 4. We have lost 3 as inpatient, but one was brought by the police dead. So with the information we got, we were getting from the relatives. The patients could not talk. So they were saying that they took illicit brew, and they were adding that it was also contaminated. So our doctor managed them, admitted them, and was managing them through fluids. You know, when you take alcohol, what you actually require is fluid management. So because we have seen quite a number of patients who have taken poison around here, the common poison around here is organophosphate poisoning. So when you mix alcohol and organophosphate poisoning, so we are using what we call a clinical presentation to manage the patient. Unfortunately, we lost 3 in our as inpatient, all male, and another one was brought by the police. But currently there's another lady who is expectant, that one we have admitted, and she's progressing very well. Yeah.
What are some of the symptoms that many had once they came in? What were they complaining about? Stomachache?
No, they were complaining about drowsiness. They are drowsiness and they were drunk. They could not talk, but it's the relatives that were talking. So it is just a clinical presentation that you were looking at. They are drowsy. You look at their eyes, okay, they look like they're drowsy people. And they have not eaten anything. So nothing in the stomach but per se. But the clinical presentation was of people who have been intoxicated and a bit also of organophosphate, the eyes, you can look at that, the presentation. So that's what we were managing them for.
Is it true that there are those who've lost eyesight?
No. No, that one is not correct.